Guys, manze asanteni sana kwa kutusupport manze, tunaendelea kama kawaida na tunashukuru sana manze, tumefika 10K subscribers, tunazidi. So leo niko na msanii manze, niko na msee mwenye huu wachekesha mnakufa. Mwenye mnakufa kabisa. Hebu guess kwanza ni nani? Anyway, one and only
Kadusko mwenyewe ako hapa.
Kadusko.
Eh.
Manze, mi kwa fan. Kwanza mi kwa tu fan, eh?
Hapo sawa, ndio inafaa manze.
Mi kwa tu yani, kwanza niko na kabro kadogo.
Eh.
Screen yangu haitoki jina yako bro.
Ah, ni Kadusko, Kadusko.
Kadusko tu, kila nikifika tu Kadusko.
Kadusko, Kadusko, tweet tweet.
Eh? Kale ka episode kako kale ka si nini kale ka series fulani unachapa kale ka shule.
Eh. Eh.
Sijui kama hiyo jeshi yako unakuanga nayo yote ama ni wasee tu unakutana nao.
Ayo jeshi yangu kwanza, hiyo series inajitanga results za KCSE.
Za kesi
Eh, hiyo yenye nenanga kuiba results hapo hivyo. Na by the way, episode 2 itakam very soon.
Bado hujatoka?
We are working.
Ile ni one.
Hiyo ni one. We are working on episode 2 na itakam with much big, itakuwa big and better, si ndio? Eh, alafu umeniuliza kana kuanga na wase hawa wase wako.
Wako?
Hawa wase wako.
Yaani si ati unafanyanga kazi na mtu mnaachana, uko na kikosi, yani production.
Niko na kikosi yangu, niko na production yangu na inajiita Kadusko Network.
Hiyo production inajitaje?
Yeah, inaitwa Kadusko Network.
Kadusko Network. Ehe.
Na thank God for this far ameni bring juu kama si yeye singekuwa place yenye nimefika.
Manze umeenda bro. Manze umeenda. Mi nakwambia wewe content zako zina sell bro.
Manzi zinasema nashukuru pia.
Eh? Si ndio?
Nashukuru pia mafans kwa kuwatch.
Yeah. So umeingia kwa industry lini?
Mi nilianzanga nikiwa high school.
Ehe.
Nilianzanga high school. But sasa
Kama ukiwa high school ulianza kama?
nilikuwa tunafanya comedy.
Eh.
Ni zile tu unatokea kwa parade mnachekesha wasee. Hapo high school nilikuwa na kikosi yangu pia nimetengeneza inajiita Vijiko Kumi Entertainment.
Ala.
Inajiita Vijiko Kumi Entertainment, the 10 spoons.
Wewe ulikuwa CEO.
Mimi nilikuwa nga CEO.
Ulikuwa sahani.
Wa hiyo kikosi. Unacheki?
Eh.
So inajiita Vijiko Kumi Entertainment.
Eh.
Na maybe wonder hiyo jina Vijiko Kumi Entertainment ilitoka wapi.
Ilitoka wapi haya?
So kuna day sikuwa na kijiko ya kukula.
Eh. Eh.
So hiyo siku sikuwa na kijiko.
Eh.
Siku ya githeri sikuwa na kijiko, lakini siku ya mchele nakuanga na kijiko. So unacheki? So siku ya githeri huwezi kanja, nilikuanga, sorry, I mean sikuwa na sahani.
Eh. Eh.
Siku ya githeri ndio sikuwa na sahani, lakini siku ya mchele niko na sahani.
Eh.
So kijiko sina.
Na kijiko? Eh.
God, wali confuse. Acha nikwambie, so ilikuwanga hivi, unapata kuna siku zetu tunaenda kukula, maybe ni mchele.
Eh. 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 Eh.
Mchele niko na sahani na kijiko. Lakini siku ya githeri niko na kijiko peke yake.
Eh. Peke yake.
So what I was doing, nilikuwa naenda kula chakula za wenyewe, unacheki. Nenda napata kama wewe unakula na kuambia niaje brother, sote ni ume vijiko 10.
Eh.
Na ume vijiko 10 hapo hivyo, nenda kwa mwingine hivyo hivyo vijiko 10, tena nenda kwa mwingine vijiko 10.
Eh.
So at the end of the day unapata ni mama kama vijiko 100 na mimi nimeshiba. Una get? So tukamuonga kutumia jina kama ya crew sasa ya kuentertain wase because the name became famous. Juu unapata ile siku yenye msee ana sahani, akona kijiko peke yake, anaenda kwa mtu mwingine.
Eh.
Niaje brother, si wacha ni ume vijiko 10. Unacheki? And that's how the name grew.
Eh. Eh.
Na venye nilimaliza shule, hawa si nilikuwa na acting nao, Vijiko Kumi Entertainment.
Yeah. Yeah.
We were classmates.
Yeah.
Tulikuwa classmates. Sasa tulimaliza shule tukaachana. So I had to change that name to Kadusko. So ndio ikakuwa Kadusko TV.
Sasa wacha kwanza nikuulize, hiyo shule ni gani?
Yeah. Hiyo shule inajiita St. Augustine Motondo.
Mutondo.
Yeah, iko Thika.
We ni kabila gani?
Mimi hai. Si mimi ni Mkenya.
Bro, sema ukweli, wewe ni kabila gani?
Mimi ni Msapere.
Wewe ni Msapere?
Mimi ni Msapere.
Eh, bro. Wewe ni mkali. Mi nimekubali tu wewe ni mkali.
Yeah. Yeah.
So Kadusko nayo ilianza aje? Ehe. 10 spoons zikaisha, si ndio?
10 spoons ikaisha.
Ehe.
So jina Kadusko.
Mhm.
Okay, jina Kadusko bado ilianza shule.
Oh, ulikuwa bado?
Mi bado nilikuwa naitwa Kadusko.
Na hiyo Kadusko ni kafani fani, unajua jina na kafani tu.
Hiyo jina inakaa funny.
Eh. Eh.
Okay, the name Kadusko ina come from the word, ina come from the name Edusko.
Ehe.
Now the name Edusko inatoka kwa Edu.
Edusko. Mm. Oh, so unaitwa Edu.
Unacheki? So mimi naitwa Edu.
Ah.
So unacheki?
Eh.
So ile venye naitwa Edu sasa shule watu, so nikajitanga Edusko.
Edusko, eh.
Then nikaona hii Edusko kuna venye ina nini? Mtu akuja akaniita Kadusko. Sasa venye kama unaitwa nani?
Yeah, bas. Mimi ni Director J.
Director J, si ndio?
Eh, eh.
Venye msanii kama kuita ka Director J. Unacheki?
Yeah.
Acha tutumie kaka ama nini Nancy, ka Nancy.
Ka J. Kanansi, yeah.
Unacheki? Sasa mi from Edusko ikakuwa Kadusko.
Kadusko.
That's how the name grew. Nilikuwa natumia shule nikaonanga juu bado nachapa art.
Yeah.
Ai, venye nimemaliza shule na bado comedy iko ndani yangu, ai, si jina iendelee.
Iendelee.
Yeah.
Hey bro. Sasa kwa hii industry umeingia mwaka gani umesema?
Industry nimeingia so work online sasa za nilianza 2019.
Okay, sasa wachana na ya shule. Yeah, sasa ya
Yeah, 2019.
2019 ndio ulifungua channel.
2019 hapo, I no, it was 2018 hapo November.
November. Umesema Edu, jina yako full ni? Wacha Kadusko. Edu
Jina yangu full ni Edwin Wainaina.
Wainaina.
Edwin Wainaina.
Ningekuwa najua hiyo singekuuliza wewe ni kabila gani.
Ah, sasa sio ndio jina yangu full.
Wainaina. Aha.
Yeah.
Wasee hawajui hiyo.
Wase wajuangi hiyo.
Na watajua tu soon. Hata washajua.
Hata washajua Edwin Wainaina hapo hivyo.
Mshajua, si ndio?
Lakini sasa jina yangu hiyo ingine ni Kadusko.
Na upendi kujulikana na hiyo.
Ah, iko tu sawa, unajua Kadusko ni jina yangu ya kazi.
Umeanza production sasa. Umeanza sasa, umeanza na nani, like ulikuwa wapi ndo uanze? Juu ni challenge kuanzia. Mi nimekuwa pale nje kitambo nianzishe, imekuwa imetake long sana. So ulianza aje?
Kuanza tu nilianza tu step by step. First of all, mi ni msee wa to use what I have.
Yeah.
Unacheki?
Sure.
So mi nilianzanga kushoot tu na kasimu kangu hapo hivyo, na nilikuwanga pia na vision ya ku start something big, of which bado tuko in the process of building it.
Yeah.
But sahii naweza sema place nilianzanga si pali niko sahii.
Yeah, nimeona ukiintroduce sijui ni kampuni yako ama ni nini something, ukasema Kadusko sijui TV online sijui something, si TV, something online unafanya biashara fulani. Ni gani hiyo?
Oh, okay, inaitwa kaduscotv.com.
Aha. Aha.
This is my own website whereby ni ya kushop online. Kama unahitaji flat screen, yani kama unataka TV ama kama unataka kununua simu ama kama unataka vitu za kitchen, hizi zinaitwa macookies ama makuka.
Oh. Anything. Yeah.
Oh, cookies. Oh, cookies ni kitu ya kukula. Oh, makuka. Hizo makuka, mafridges, unaingia tu pale kaduscotv.com manze na una make an order.
Hizo kuka.
And we are doing and we do deliveries kama unaishi within Nairobi.
Aha. Na sasa kama unajua mademu wengi ndio wanaweza taka kunini juu wenyewe unakuwa umemaliza mademu mbaya sana. Sasa wakisema uwaletee wewe utawaletea?
Mimi naweza kuletea pia, inalingana pia uko.
Hey, CEO utakubali?
Kama ni Galdem tunafika very fast.
Hey. So, umeoa?
Nani mimi? Ai. Mimi nakaa nimeoa.
Bro, hiyo pesa yote unakula na nani? Hiyo pesa yote unakula na nani?
Ah, okay, mi first of all, mi ni msee na believe in savings.
Yeah.
So hata kama kwabo mi nakuadvise. Well, whatever small you are getting, don't spend it.
Yeah.
Wewe save, invest. Si ndio? Unajua si mavijana ndo kuangalia so kupiga luku, tunataka kupeleka mama out.
Yeah. Sure.
Lakini for now, sasa si mavijana tujijengeni kwanza, unacheki?
Tujijenge.
Tujijenge hiyo kidogo yenye unapata, wewe save kwanza. Tumia, una save kidogo na una spend kiasi.
Walai.
Because acha tuone future.
Yeah.
Juu mi J, J.
Yeah.
Mi na believing ati sahi, na believing sahi hii ni time yangu ya kutafuta.
Sure.
Unacheki, ni time yangu ya kutafuta.
Yeah.
So sahi kwanza nitafute and then when I'm growing sasa ndio nitapata na the right one.
The right one. Hauna speed.
Mi sinanga speed na life.
Hauna hata ka side, hata ka hauna?
Mi sinanga mimi. For now mi ni shingo boy.
Guy. By the way, najua kuna mtu ana date huyu msee hapo. Oya, uko peke yako.
Nani? Yeah.
Hey manze, mimi nimefurahia sana kwanza.
Mimi ni shingo boy, sisi ni wale wa
Wewe ni shingo boy.
ni kuangalia angalia tu, kuangalia, unaangalia kunaenda aje huko kama mambo ni mazuri, unaona?
Acha nikuulize swali.
Yeah.
Ukichapa comedy, ni msanii mgani ama nini comedian mmoja wa Kenya mkali ushaiona ukasema ukamwadmire ukasema nataka kuwa kama huyu msee? Ni mmoja ni mgani?
Comedians ni wengi sasa, sinanga mmoja.
Aha.
Okay, first of all mimi naangalianga comedians wengi because mimi nakuanga unacheki nikifocus na msee mmoja sana nitaanza kuact kaa yeye, yani style yenye anatumia ndo nitatumia.
Yeah.
So inakuanga good unaangalia comedians different. Leo unaangalia huyu, kesho unaangalia huyu, because ukiangalia wote in general you are learning something from them. Na hiyo inapatia akili yako nini ya kuwork.
Yeah. Kukua better kuliko.
Si ati kukuwa better kuwaliko. At the end of the day we are not competing.
Yeah, we are not competing. Yeah, sure, yeah.
Unacheki? So si ati nataka kuwa better kuwaliko, but if you want to be the best you must learn from the best.
But walai.
Si ati ukuwe better kuwaliko.
I like that, by the way. If you want to be the best,
If you want to be the best you must learn from the best. But usitaki ati kuwa copy, na si ati unashindana nao.
Usiwa copy, yeah.
You just be you, focus on you and do you.
Sure.
That hiyo kenye unafanya wewe itakusell. Unacheki?
Yeah.
Na pia wanasemanga ukifanya kitu kama mse mwingine, let's say tufanye na comedian, let's say comedian anaitwa Kamau.
Yeah.
Unacheki? So nianze kufanya kenye anadu. At the end of the day unacheki hapo, okay, let's say client akikam kutafuta comedian anataka kuwork na yeye, angalie kama unaangalia Kadusko, you see at on all of them they are the same.
Yeah. Yeah.
So unacheki?
Yeah.
So lazima upatie huyu msee Upate kitu inaitangwaje, yani anaweza chagua because all of you are different.
Something unique.
Something unique. So at the end of the day mimi nataka uniqueness yangu i come out.
Okay. Sure. No, uko unique by the way. Uko unique.
Yeah, thank you.
Na so tumeona vitu zako mingi umefanya. Nikuulize swali, ushaingia mahali kama Churchill? Maana wewe ni comedian, yeah.
Churchill Show. Ah, Churchill Show nishai perform.
Ushaipiga?
Nishai perform once.
Na nini likutoa huko?
Ah, si hakuna kitu lilitoa, unajua Churchill Show kenye hiyo kuweka hapo.
Eh.
Ah, ni okay, first of all ni favor ya God, ni grace ya God ndio yu kupeleka kwa hiyo platform.
Yeah.
And now ukienda hapo ukiwa na jokes kali uta perform.
Sure.
But unajua kuna ile kitu inaitangwa consistency. So me when I was going to perform at Churchill Show, sikuwa mi nilikuwa nimeandika tu set moja ya jokes, unaona.
Yeah. Yeah.
So hizi jokes nasema hizi ndio naenda kuchapa ni jokes kali, of which nikapatiango show na nikaperform mingi. But sasa venye next time naendanga audition nikaambiwa, ah, hizi mistari zako hizi hizi mistari zako hizi, si ati zile zile zilikuwa different but hazikuwa funny sana, but kwangu zilikuwanga funny, unacheki.
Ni zile zile. Eh. Ah. Wewe ulikuwa unajichekesha yani, ulikuwa unacheka eh?
Mimi niko ai, comedian lazima ujichekeshe before uchekeshe mse mwingine, una get? Lazima uchekeshe before uchekeshe mse mwingine.
Yeah. Yeah.
So nikaendanga auditions, nikaambia ngo mistari bado.
Yeah.
Nikaambia kwenda ujenge. So kuendanga kujenga bado hazifiki.
Eje.
Unacheki. So nikashinda nikiambiwa kama audition, kama audition, kama audition, then huu COVID-19 ikakuja.
Yeah. Kwisha.
So audition zika story ikadai hapo mambo ya audition, na ndio sasa tukaingia online.
Story kadai. Online.
Because we are not limited.
Lakini at least online manze imekujenga sana, si ndio?
Manze ni God, ni God jo, ni God jo. Online we are growing.
Ukiangalia online na hii like ushachapa set books.
Set books nishaichapa na hapo ndio nilianzanga kwa production inaitwa Thespians, Elite Thespians Theatre.
Hapo ndo ulianza kabisa. Eh. Hao walikutoa uoga kabisa.
Sikuwa na uoga mimi. Ai. Mimi kama kuna kitu sinanga bro, ni uoga.
Eh. Hata.
Ah, na pia usiwe kuwa na uoga.
Eh?
Unacheki kama usiwe kuwa na uoga brother. Unakuwa self confidence.
Yeah. Unajiamini?
Kama unafanya kitu jiamini na hii kitu yako.
Eh.
Do it, fail, learn from it.
By the way, naona kama fulani hapo. Ulifanya nini?
Hii tuachane nayo. Hii mark.
Eh, hawa niyo confidence ulienda nayo mahali.
Hii mark hii ni long story. Nikianza saa hii itachukua 1 hour.
Eh, so wenyewe hiyo tuanza leo, lakini ukitaka nitakutafuta.
Wakitaka unatafuta tu tena nikupigie. Sasa tuongelee hii mark.
Lazima. Eh, hiyo peke yake.
Hapo caption waandike mark ya Kadusko.
Sawa sawa. So sasa umesema unafanya kazi na kikosi mnajiita Kadusko TV, si ndio? Na pale online ni Kadusko. Manze kikosi yako inaenda poa. Mimi naona tu ina grow fiti.
Tuna gurufiti.
Mko karibu kufika nini 100K, si ndio? Hata mshafika?
100K subscribers manzi, tunafika.
Hamjafika?
Tuko karibu, baki ya before hii wiki ishe tutakuwa tumefika hapo.
Eh. Mko hapo? Ah, si tutakuja hapo kucelebrate na nyinyi. Hiyo silver button si
Hiyo silver button lazima tuilete nyumbani.
mtaweka sherehe?
Kasherehe lazima.
Lazima. So tutakuja.
Lazima mkam.
Lazima tukam. Si tumeshukuru sana bro. Endelea tu hivyo man.
Manzi,
Sawa? Eh, so waambie nini zako zote before tuende.
Oh, handle zangu na wadi ya mwisho.
Eh, mahali wanakupata. Ya na wadi mwisho.
Sawa sawa.
Aha.
Ah, okay, so mi ukiingia pale Facebook, I have my Facebook page inaitwa Kadusko, na pia my Instagram account inaitwa Kadusko, na pia pale YouTube utanipata Kadusko TV, TikTok Kadusko.
Aha.
Yani kila platform wewe uenda uandike Kadusko itakuletea.
Bora tu ni Kadusko.
Bora tu ni Kadusko.
Kadu kadu
Ah, wewe iko sawa. And last word manze ni kuambia manze, if you want to start something you just start.
with what you have.
You start with what you have, use what you have.
Eh.
Na mimi nianzanga na kasimu.
Ulianza na kasimu.
Na usijiulize ati nikianza hivi watu watasema nini, nikifanya hivi watu watasema nini. Don't focus on people. Usisikize wase, wacha piga kelele. Unasema kelele za chura hazifanyangi ng'ombe ache kunywa maji, si ndio? So wewe acha chura ipige kelele, wewe kaa ng'ombe, wewe kunywa maji. Basi ya kuita ng'ombe, basi mimi kaa ng'ombe, mimi kelele.
Wa, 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 wa.
Acha tumie example ya ng'ombe.
Eh, eh.
So wewe kaa ng'ombe, mimi kaa ng'ombe. Chura zikipiga kelele, sisi tuendelee kukunywa maji, sisi kama ng'ombe.
Ng'ombe. Kaa ng'ombe.
Si tukunywa maji yetu, tusikubali ati chura ipige kelele. Sasa wacha chura ipige kelele, si kama ng'ombe.
Eh.
Yani nikisema hivyo kukunywa maji inamaanisha wewe endelea kufanya kazi yako.
Yeah.
Hata kama wanaongea wewe endelea kufanya kazi yako, wewe kaa ng'ombe.
Kaa ng'ombe. Aha.
Na ni hayo tu manzi, and may God bless you. Na kwa mafans wote I do appreciate. Kama una viewing, I don't take it for granted manzi. Wewe endelea kuview, wewe endelea kucheka.
Yeah.
Yenye ukiona hakuna yenye ichekesha, zote kazi inachekesha zitakuchekesha pia wewe.
Bro, tumemaliza.
Hiyo ndio confidence nakwambia.
Eh. Wa, wa, wa. Huyu Jamaa hawezi maliza kuongea huyu. Hawezi maliza kuongea. Anyway guys, manze asanteni sana kwa hiyo support. By the way, Kadusko hujawaambia hii ni True K TV.
Oh, ati inaitwaje?
Wa subscribe True K TV.
Hii inaitwa True K TV guys.
Ehe.
Manze subscribe, tusupportini direct unajua mimi ni ng'ombe so nasawa haraka.
Director J. Yaani ushanisahau. Ushanisahau. Vitu bro manze.
So guys, to support Director J,
Ehe. Pale True K TV.
Acha True K TV tumfikishe to 20,000 subscriber.
Bana, si ndio?
Na nasema before manze hii mwaka ishe, utafika hiyo 20.
Ehe.
Amen.
Amen. Amen.
In Jesus name.
Amen.
Sasa brother.
Sawa sawa.
Sawa.
Kabisa. Haya.